Mimi ni shuhuda wa kazi nzuri inayofanywa na NHIF. Kuna wakati unauguliwa au kuugua, haujajiandaa na hauna fedha ya kutosha, lakini kwa sababu una kiasi fulani ambacho umekihifadhi kwa wewe kuwa mwanachama, kinakufaa katika mazingira ya dharura kama hizo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi niwahamasishe tu yale mambo yetu. Katibu mkuu hapa Dr. Melu, katibu mkuu mstaafu, atakubaliana na mimi, lakini pia mwenyekiti wa bodi atakubaliana na mimi kwamba wakati tunakuwa kule bima za afya zilikuwa zipo, bima ya afya ilikuwa ni hirizi. Sasa hivi tumeshatoka huko. Tanzania ya Mama Samia leo tunaenda katika bima ya afya ambayo inakuwa ni kadi yako au kusajiliwa kwa mwanachama. Hauna haja ya kutembea na hirizi kwa sababu haitakusaidia wewe, ndio utakuwa unakaa kila saa unaichunga. Kwa hiyo mchungaji sahihi wa afya yako ni bima, na jinsi tunavyoweza kuona kwamba unapopata dharura au hata ya kuuguliwa unaweza ukatumia nafasi hiyo kuweza kupata matibabu. Kwa hiyo na niwahamasishe Watanzania kwamba tuendelee kujiunga katika mfuko huu. Makundi mengi, 8% ni ndogo, lakini niwahamasishe Watanzania walio kwenye sekta za umma, lakini pia private sector na maeneo mengine waone umuhimu wa kujiunga na mfuko huu. Faida ni kubwa na ni nyingi zaidi kuliko hasara. Leo tunaweza tukawa tuna mapato, tunaweza kufanya kazi, tuna nguvu, lakini siku unaumwa ni watu wanakuja kukupa pole, sio kukupa tiba. Lakini kama una bima yako itakusaidia kwenda kupata hiyo tiba, na kazi ya uponyaji sasa inafuata ambayo ni Mungu mwenyewe.